Jana wakati anatoka pale ofisini kwake anakuja hapa nyumbani kwake majira ya saa 4 usiku, wakati anakaribia kufika karibu na mji wake akawa ametekwa na watu wasiojulikana. Baada ya ile kukuchani hapa na pale, akawa amefanikiwa kumchoma kisu kichwani juu kidogo ya sikio. Sasa alijaribu kujisaidia yeye peke yake na hakuwa na jirani karibu, kwa hiyo akawa amejikokota yeye mwenyewe kutoka pale kwenye eneo la tukio mpaka nyumbani kwake. Ndipo mkewe akawa ametoka kuja kufungua mlango, anakuta bwana wake amejilaza pale mlangoni. Ndipo majirani akawa amesogea pale kwa ajili ya kumsaidia kung'oa kile kisu, lakini hawakufanikiwa kwa sababu kisu kilionekana kiling'ang'aniwa, na baadaye ndo kama amemchukua kumpeleka kituo cha afya hapa Malolo. Napo pale madaktari wakawa wamejaribu kuhangakia, lakini uwezo ukawa uko chini ya kiwango, wakawa wamempa rufaa kumpeleka Iringa rufaa. Mnamo majira ya saa 9 usiku mgonjwa huyu tukawa tumempoteza maisha.
Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo ambalo linauma, lakini hatuna budi kulipokea kwa sababu kwa imani zetu, kila mmoja kwa imani yake, tunaamini kwamba pamoja na jitihada za kujinusuru, lakini bado alilopanga na Mwenyezi Mungu basi limeweza kutimia. Pamoja na machungu tulionayo, lakini katika nyakati hizi ni waombe kuwa na subira na uvumilivu wakati serikali tunaendelea na jitihada za kuwatafuta wahalifu hawa, na niwahakikishie kwa namna ambavyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifanya kazi kubwa usiku na mchana. Niwahakikishie kabisa kabisa, hatutaki kusema mengi, lakini niwahakikishie kwamba vyombo viko kazini na yoyote aliyehusika kwenye kudhulumu uhai wa ndugu yetu huyu, basi mkono wa sheria utaweza kumfikia. Naomba muiamini serikali, naomba mviamini vyombo vyetu. Kazi hiyo imeanza na inakwenda vizuri. Sitaki kusema mengi kwa sababu kukesha kuwa na jambo maalum hatutakiwi kusema sema ili tukawatoa wenzetu kwenye mstari wa kazi yao ambayo wanaifanya. Mimi nataka muamini tu kwamba serikali imelipokea hili na serikali tayari iko kazini kuwatafuta wahalifu hawa. Kwa hiyo nikasema leo nimekuwa kwenye ziara katika ukanda huu wa tarafa Mikumi. Baada ya kupata taarifa hizi nije niwape pole na niwatie moyo kwamba hili litapita, lakini bado tutaendelea kuimarisha. Sisi jukumu letu la msingi ni kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao, na ndio maana mmeona jitihada za kwanza ambazo tumepigania. Wakati nafika kwenye wilaya hii hatukuwa na kituo cha polisi Malolo, lakini kutokana na umuhimu na kutokana na trend ama kutokana na mfululizo wa matukio katika kata hii, mimi pamoja na wenzangu tulichukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaleta kituo cha polisi hapa. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa jitihada za serikali kuwasogezea huduma hizi za kuhakikisha kwamba amani yenu, usalama wenu unaangaliwa kwa makini zaidi.